Saha ya da'wa na mambo mbalimbali, kwa nasaha na taujihat alizozitoa mwanawachuoni huyu, walillahi alhamdu, pamoja na wanawachuoni wengine, watu wamepata kusalimika na fitan mbalimbali, fitan za firaqu dalala, fitan za munharifun. Mwanawachuoni huyu walillahi alhamdu alitoa nasaih wa taujihat ambazo zimewanufaisha watu mpaka leo hii. Watu wamebakia katika aljadda, katika sunna, katika mstari wa sawa. Lakini nuru imezimika. Alimamu al-Ajurri rahimahullahu ta'ala na maneno akiwaelezea wanawachuoni, akatoa mfano wa watu ambao wanatakiwa wapite sehemu yenye giza, wanatakiwa wapite sehemu yenye giza na hawana budi, lazima wapite. Allah tabaraka wa taala akawajalia wao wakapata taa, wakapata taa, wakawa wanapita sasa ile sehemu, njia ile wanapita, lakini katikati ya njia yao ya safari yao taa ikazima, taa zao zote zikazima, au ile taa ambayo wote walikuwa wakiitumia ikazima. Sema huu mfano huu ni mfano wa kuondoka kwa wanawachuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri ar-rijal walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukui elimu kwa kuivuta akaivuta katika vifua vya watu, kwa sababu katika alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja ni kuchukuliwa kwa elimu, ni kuondoka kwa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui elimu kwa kuivuta katika vifua vya watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua elimu kwa kuwafisha ahlul ilmi, kwa kuwafisha wanawachuoni. Hatta idha lam yubqi alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mpaka ikifikia ambapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala hajambakisha mwanawachuoni yeyote yule. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi watu wajinga, viongozi wao watakuwa wajinga. Fasuilu, wataulizwa hao wajinga. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmi. Fadallu wa adallu, watapotea wenyewe, kadhalika watawapoteza watu wengine. Ahlul ilmi wanaondoka. Ndani ya mwaka huu ameondoka Sheikh Al-Allama Salih Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala, kadhalika Sheikh Khalid Ibn Qasim Ar-Radadi rahimahullahu ta'ala, ameondoka Al-Allama Ubaid Ibn Abdullah Al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Na tunakoelekea huko huenda tukapokea mengine zaidi ya haya. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema, kanu yaqulun, walikuwa watu wakisema, mautul alimi thulmatun fil islami, kifo cha mwanawachuoni ni pengo katika Uislamu. La yasudduha shay'un, hakuna kitu ambacho kinachoweza kuziba pengo hili. Makhtalafa al-layl wan-nahar, muda wa kutofautiana usiku na mchana. Kufa kwa mwanawachuoni ni pengo ambalo hakuna ambaye anayeweza kuziba pengo hili. Hakuna kitu ambacho kinachoweza kuziba pengo hili, kwa sababu mautul alim dhahabul ilmi, kufa kwa mwanawachuoni ni kuondoka kwa elimu. Innama dhahabul ilmi bidhahabi ahlihi, kuondoka elimu ni kwa kuondoka watu wake. Wanapoondoka watu wa elimu, Hivyo ndivyo ambavyo inaondoka elimu. Katika ibra ambayo sisi tunatakiwa tupate na tuchukue katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala kuichukua elimu. Wanawachuoni wanaondoka kadri siku zinavyokwenda na miaka inavyokwenda, wanawachuoni wanaondoka. Tutakiwa sisi tujikite katika kuitafuta ilmu. Elimu hii ya dini tutakiwa sisi tujikite katika kuisoma. Kwa hawa wanawachuoni ambao wamebakia, sisi tuchukue kwao. Lakini watu wengi hatuzinduki na hili, tupo bize na maisha haya ya muda mfupi, maisha ya kupita, lakini hatuzinduki na suala la sisi kuisoma dini yetu. Na ndio kila siku tukawa twalalamika ya kwamba mashehe wanatuchanganya, mashehe hatuwaelewi. Huyu anasema lafaa, mwingine anasema halifai, huyu asema haramu, huyu asema halali, huyu asema sunna, huyu asema bid'a, huyu asema tauhidi, huyu asema shirki. Mashehe mbona hatuwaelewi? Hatuwaelewi kwa sababu hatujataka sisi kujishughulisha na ilmu. Haulai ulama, wanawachuoni hawa zimepata mvi ndevu zao katika kusoma na kufundisha. Wao kila siku wapo katika jambo la ilmu, wapo katika jambo la kusoma, wapo katika jambo la kufundisha. Tutakiwa tuzinduke Waislamu. Kadhalika jambo nyingine ni kwamba Waislamu wengi, kuna baadhi ya watu maarufu au watu wana majina yao twawajua sana, na wengi katika hao si Waislamu, twawajua. Lakini watu hawa ambao ni muhimu katika dini yetu hatuwajui wala hatuna habari nao. Sababu pengine pana watu ingepita miaka, imepita mwanachuoni amekufa jana, habari hana. Itapita miezi hajui wala hamjui mwanachuoni mwenyewe, atakufa mwingine hana habari. Lakini itokee jambo tu kuhusu mchezaji wa mpira fulani, itokee jambo tu kuhusu mwanasiasa fulani, kila mtu anajua jambo hili. Ni dalili ya kwamba tupo mbali sisi na suala la ilmu, tupo mbali sisi na suala ya elimu ya dini yetu. Hatujishughulishi na dini yetu, hatuwajui wanawachuoni ambao wanaisimamia hii dini, hatuwajui. Sasa hivi watu wapo bize na World Cup, ndio jambo ambalo limewashughulisha watu hivi sasa. Sasa huu ni mtihani. Hebu turudini katika dini yetu, tuiweke dini nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Haya mengine yawe ni mambo ya ziada. Asalullah alazim rabbal arshil karim an yaghfira lana dhunubana wa an yarhama الشيخ Ubayd Al-Jabiri wa an yaghfira lahu wa an yuskinahu fasiha jannatihi wa an yajziyahu khayra anna wa anil muslimin ajma'in innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.